Sawa.
Basi muniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Sala Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Tunashukuru Mungu kwa kuwa ametuwezesha leo kuja kwa jamii ya Kipsang kuweza kubariki na kufungua nyumba hii. Kwa hivyo kwa sasa nataka niseme maneno machache. Leo mahubiri yangu itatoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati ya Pili 6. Mambo ya Nyakati ya Pili 6 inaongea kuhusu wakati Suleimani, wakati mfalme Suleimani alipoweka wakfu hekalu na kuiombea. Hata leo tumekuja kuombea nyumba ya ndugu yetu mpendwa Kipsang pamoja na mama, na kushukuru Mungu kwa kuwawezesha kufika pahali ambapo wamefika. Ni wachache sana wanabarikingi nyumba zao, ni wachache sana wanaanza na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tungependa kuwashukuru na kuwapongeza. Na nataka kusema nyumba ambaye kufunguliwa ni maombi kwa vitu vitatu. Leo tunaomba jambo la kwanza, nyumba hii iwe nyumba ya maombi. Tunaomba ya kwamba Mungu atusaidie nyumba hii iwe nyumba ya maombi, nyumba ambaye imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu. Kama sio Mungu hawangeweza kujenga. Kama sio Mungu hawangekuwa leo kufungua nyumba yao. Kitu cha kwanza, nyumba hii ambaye tumeiombea ni nyumba ya maombi, imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu. Na hata sisi ambao tumekuja kushuhudia, tunaomba kwa neema ya Mungu ya kwamba siku nyingine hata wewe nyumba yako ikuje kufunguliwa hivyo. Usiseme mimi sitaenda kwa sababu nyumba yangu haijafunguliwa. Hii maombi ni ya Kipsang na mke wake na hata sisi wengine, ili siku moja tuweze kufika hapa. Suleimani alipoomba ombi hili kwa hekalu la Bwana, ambaye tunaomba leo maombi haya kwa nyumba ya ndugu yetu Kipsang, ni kuomba ya kwamba iwe nyumba ya maombi. Maombi ndio inawezesha. Hakuna nyumba itasimama, hakuna nyumba itajengwa bila maombi. Iligharimu mkono wa Mungu. Hao walijinyima. Kuna watu wameajiriwa, kuna watu wana makazi, kuna watu wamepata pesa, lakini kujenga inahitaji mkono wa Mwenyezi Mungu na inagharimu maombi. Kama una nia ya kufanya mambo haya, piga magoti, tafuta uso wa Bwana, na Mungu kwa neema yake atakuwezesha. Lakini msichana yake mkubwa siku moja akaajiriwa kazi na hakurudi nyumbani miaka 2. Hata watu wakamchekelea, wakasema huyu mtoto kumbe tulifikiri atamsaidia. Hata huyu mama maombi yake haitamsaidia. Lakini kwa neema yake Mwenyezi Mungu, kumbe huyu mtoto alipokaa miaka 2 alikuwa anajipanga na akaweka pesa. Siku moja akafika akaambia mama, "Mama, nataka unionyeshe shamba ya kununua nusu eka." Mama akashangaa, na pesa itapatikana wapi? Akaenda akanunua shamba, akalete material, akajenga nyumba yake. Ilipofunguliwa akasema hii nyumba ni nyumba ya maombi. Niliomba miaka nenda miaka rudi, na kwa neema yake Mungu akajibu. Jambo la pili, nyumba hii ni nyumba ya watu, sio ya maombi tu peke yake, ni nyumba ya watu, hasa ni nyumba ya jamii ya ndugu Kipsang na mke wake pamoja na watoto. Wakati dunia imekukera, wakati mambo yamekuwa makubwa, hapa Ndiyo nyumba utakaa na kupata kutulia. Nyumba ni pahali pa watu kutulia, na naomba Mungu atusaidie tunapojenga nyumba zetu, watu wapate kutulia, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Suleimani alipokuwa akiombea hekalu alisema watu wote ambao watapata shida na matatizo katika dunia na wafike kwa hekalu waombe, Mungu atajibu maombi. Hata kwa hii nyumba mkisumbuliwa popote, kujeni hapa, omba. Hii nyumba ni nyumba ya maombi na ni nyumba ya watu kukaa wapate kutulia, watu wapate amani. Nyumba hii inastahili furaha, ni nyumba ya watu, hata wageni wakija wapate nafasi. Ni nyumba ambaye inastahili kuwa na ukarimu, ni nyumba ambaye watu wote wanastahili kutulia, mzee pamoja na mama wapate amani, wapate kutulia, wapate nguvu, wapate matumaini. Naomba kwa neema ya Mungu hii nyumba iwe penye watu wanapata haki, penye wengine wanaweza kusikilizwa, tunaweza kusikilizana, penye wengine wataweza kupata kukimbilia na kupata ushauri. Hata jamii wakija watapata nafasi hapa. Naomba kwa neema ya Mungu nyumba hii iwe nyumba ya watu. Jambo la mwisho, wacha nyumba hii idhihirishe nguvu zake Mwenyezi Mungu. Mungu apanue mipaka yenu, Mungu awabariki na Mungu awaongoze mnapokaa kwa nyumba hii. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Tumekuja hapa ili nyumba hii iwe nyumba ya maombi, iwe nyumba ya watu kukaa, kutulia, kupata amani na ufanisi, na mwishowe nyumba hii iwe nyumba ya kudhihirisha uwepo wa Mungu. Baada ya Suleimani kuomba, hekalu ikatingisika na nguvu za Mungu zikaonekana, baraka ya Mungu ikaonekana na ushindi wa Mungu ukaonekana. Hata leo tunaomba tunapo bariki nyumba hii, nguvu za Mungu zionekane, uwepo wake uonekane na ushindi wake uonekane. Mungu wa amani awabariki, na tusimame sote. Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.
Upende kubariki nyumba hii ya mtumishi wako Kipsang pamoja na mama. Bariki Baba mwema, naomba watoto wao na bariki jamii yao. Hii nyumba iwe nyumba ya maombi, iwe nyumba ya watu kuishi kwa amani na furaha na kufurahiana na kuvumiliana kwa changamoto za dunia hii. Nyumba hii ihisi nguvu zako, baraka na ufanisi. Twabarikisha na kuweka wakfu jamii hii pamoja na nyumba hii. Twabariki na Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa uso wake na kuwapa amani na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima.
Amen.
Mungu wa amani awabariki.